Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika kipindi cha tafsiri ya Qur'ani ambacho kinakujia kutoka hapa Africa TV Swahili, mwongozo wa maisha, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao unatukusanya waumini kwa mara nyingine tena. Katika darsa yetu ya jana tulianza kutafsiri au kutoa baadhi ya fawaidi na maelezo walioyatoa wanachuoni yanayohusiana na Suratul Baqara. Tukayazungumza tuliyoyazungumza, utangulizi wa sura, kwamba sura imeshuka Madina na mambo mengine, lakini pia tukaanza kutafsiri aya ya kwanza na aya ya pili. Leo tunamalizia kipengele cha aya ya pili, halafu tunaendelea na aya ya tatu mpaka hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotujalia kwa muda huu ambao tunao ndani ya dakika hizi chache tulizokuwa nazo. Tulisema kwamba aya ya pili inayosema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kwamba hiki kitabu Mwenyezi Mungu anakitangazia kwamba ni kitabu ambacho hakina mashaka, lakini kitabu hiki pia ni mwongozo au ni uongofu kwa wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema hapa Kiswahili watu wanazungumza lugha mbili tofauti, na mimi ninavyoona lugha zote mbili hazina shida. Na kumbuka jana tuligusa kidogo, hudan lilmuttaqin ni mwongozo kwa wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ni mwongozo kwa wanaotaka kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote ni tafsiri, ni lugha, lakini nahisi haziko mbali katika maana. Wanaotaka kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake wao tayari watakuwa wameshaingia katika yale mambo ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni kutekeleza wajibu na kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu. Hawa ndio watu ambao wanataka kufikia daraja ya ucha Mungu. Maana yake hawa tayari wameshaingia katika yale mambo ya ucha Mungu. Kwa hiyo wanafaa kuitwa wacha Mungu hata kama hawajakuwa kamili katika ule ucha Mungu. Na hata wale ambao wamefikia daraja ya juu katika ucha Mungu, kwamba wameshagonga mwisho, kwa maana wako level ile nzuri inayotakiwa, bado pia Qur'ani inaendelea kubaki ni muongozo kwao. Nakumbuka katika kipengele hiki, namkumbuka shekhe wetu mmoja, Allah amrehemu, Sheikh Nuruddin Hussein, tukiwa katika maeneo ya Mina siku moja kule Maka, tukiwa kwenye hija, kuna kijana mmoja alipata fursa ya kuzungumza kwenye hema lile ambalo Sheikh Nuruddin Hussein ni kiongozi wa lile hema. Yule kijana akatafsiri hii aya akasema, hudan lilmuttaqin ni uongofu au ni mwongozo kwa wacha Mungu. Sasa Sheikh Nuruddin Hussein ni katika mashekhe ambao walikuwa wanapenda sana kuwa karibu na vijana, na ni mtu anapenda utani sana, na ni mtu ambaye alijua namna ya fiqhul khilaf, yani namna watu wanavyokhitalifiana. Hakuwa na ugomvi na watu ambao wanakhtalifiana nao katika baadhi ya mambo. Basi Sheikh Nuruddin aliposikia ile tafsiri akasimama, akapita kwenye kundi la vijana ambao anajua ndio staili ya vijana wale, yule anayezungumza wenzake ni hawa. Akapita pale akasema, sikilizeni jamaa yenu huyo, kapata wapi tafsiri ile? Huda lilmuttaqin sio ni mwongozo kwa wacha Mungu. Watu tayari wanamcha Mwenyezi Mungu, wanataka nini tena? Hii ni mwongozo kwa watu wanaotaka kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi vijana pale wakacheka, mwenyewe akacheka, Akawa ameondoka. Nimeyakumbuka haya maneno baada ya kuisoma hii aya. Baada kila mara nikiisoma hii aya namkumbuka Sheikh Nuruddin Hussein na maneno yake haya. Ni mtu ambaye mashallah alikuwa mtu ambaye anajua kuishi na vijana, hana zile hasira kuona kwamba vijana hawa wanakwenda kinyume labda na yeye katika baadhi ya mambo akawachukia. Alikuwa hayuko hivyo Sheikh Nuruddin Hussein, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Kwa hiyo hudan lilmuttaqin ni mwongozo kwa wacha Mungu au mwongozo kwa wanaotaka kumcha Mungu. Yote nafikiri ni maana ambayo haiko mbali. Lakini Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti katika tafsiri yake ya Adwa'ul Bayan fi Idahi al-Qur'an bil-Qur'an, Sheikh anasema katika kuitafsiri aya hii kwamba kwenye hii aya Mwenyezi Mungu amesema moja kwa moja kwamba hii Qur'ani ni mwongozo kwa wacha Mungu, ambapo mafuhumu ya maneno haya au kinachofahamika kwenye maneno haya, maana yake kwa watu ambao sio wacha Mungu, basi Qur'ani kwao haitakuwa mwongozo. Lakini pia Sheikh akaendelea kusema kwamba ziko aya nyingine Mwenyezi Mungu amelisema hilo waziwazi, akaleta aya nyingi sana. Katika aya alizozileta ni kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, asema na tunateremsha katika Qur'ani mambo ambayo au mafundisho ambayo ni rehma, ni ponyo na ni rehma kwa waumini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, na mafundisho hayo au hiyo Qur'ani inashushwa haiwazidishii watu madhalimu isipokuwa hasara zaidi. Maana maneno haya yanaunga mkono maneno haya kwamba hudan lilmuttaqin, kinyume chake kwa watu ambao sio muttaqin hawanufaiki kitu, bali wanaweza kupata hasara zaidi. Na ndiyo maneno Allah subhanahu wa ta'ala anayosema. Na pia hapa katika vitu ambavyo vinatakiwa kufahamika hapa, Mwenyezi Mungu aliposema kwamba Qur'ani ni mwongozo kwa wacha Mungu, mwongozo huu, mwongozo unagawanyika sehemu mbili. Kuna mwongozo kwa maana ya taufik ya kwenda vile anavyotaka Mwenyezi Mungu, halafu kuna mwongozo kwa maana ya kubainishiwa yale yanayotakiwa na yasiyotakiwa. Yote hii ni miongozo, kwa maana kwamba kuna mwongozo kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwafikisha kwenda vile anavyotaka. Halafu kuna mwongozo kwamba umeelekezwa kwamba hili linafaa, hili halifai. Sasa mwongozo unaotajwa hapa katika hudan lilmuttaqin ni mwongozo wa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo mwongozo huu unawahusu tu wale wacha Mungu. Wacha Mungu ndio watakaopata mwongozo kupitia hii Qur'ani, mwongozo wa taufiki ya Allah kwa kuyafanya yale anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwongozo ule wa aina ya pili, kwa maana ya kubainishiwa haki na batil, alafu mtu akawa na khiari, Qur'ani ni mwongozo kwa wanadamu wote, bali kwa viumbe vyote, kwa sababu ndani ya Qur'ani tumeelekezwa anayoyataka Mwenyezi Mungu na asiyoyataka Mwenyezi Mungu. Na yeyote yule ambaye atakuwa na amepata uwezo wa kusoma Qur'ani na kuelewa, atayaelewa hayo. Kwa hiyo kuyaelewa hayo tayari ni mwongozo, au inaposomwa ikatafsiriwa ukaisikia, maana yake tayari huo ni mwongozo kwako wewe, uwe mcha Mungu usiwe mcha Mungu. Sasa kwa wale ambao sio wacha Mungu, madhalimu wale, inakuwa huu ni mwongozo kwa maana ya mwongozo wa kubainishiwa haki na batil. Kwa hiyo Qur'ani ni mwongozo kwa kila kiumbe ambacho kina akili, basi kinaongozwa na Qur'ani katika kujua lipi la haki, lipi la batil. Lakini kwa wacha Mungu ndio ni mwongozo wa taufiki kwa maana ya kukubaliwa na Mwenyezi Mungu, kupewa taufiki na Mwenyezi Mungu kuipata ile njia ya haki na kuifuata. Na hili jambo mtu anaweza akasema, sasa kama ni hivyo Maana yake sisi tukae tu, Mwenyezi Mungu atakaye, kama Mwenyezi Mungu amenichagua niingie katika hawa watakaofuata atanichagua. Hapana, sio hivyo. Nayo hiyo taufiki inapatikana baada ya juhudi yako wewe. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao watajitahidi kutafuta njia yetu tutawaongoza njia zetu. Kwa maana kwamba hiyo, yani huda ya taufik inaanzia kwako wewe mwenyewe. Hiyo taufiki ya Allah lazima ianzie kwako, kwa maana uonyeshe kwamba kweli unapambana katika kuijua haki na kuifuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikisha na ataifanya nyepesi hiyo njia na kuweza kuifuata. Baada ya kuyaona hayo machache katika hiyo aya, japokuwa wanawachuoni wamezungumza mengi, turuke aya tuingie kwenye aya ya tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aya hii jinsi ilivyokuja na aya iliyo baada yake, ukiiangalia vizuri, maana yake ni tafsiri ya aya ya juu yake, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu amewataja hapa wacha Mungu. Qur'ani ni hudan lilmuttaqin, ni uongofu au ni mwongozo kwa wacha Mungu. Wacha Mungu ndio kina nani? Au wacha Mungu sifa zao ni zipi? Ndio hapa sasa aya hii ya tatu inatupa baadhi ya sifa za wacha Mungu. Natuambia alladhina yu'minuna bilghaibi. Wacha Mungu ni wale ambao wanasifika na sifa hii ya kwanza, ni wale ambao wanaamini mambo yaliyojificha, yaliyofika kwao kupitia wahi, kwamba tunaamini yale yote tuliyoambiwa kupitia wahi, hata yale yaliyojificha ambayo hatuyaoni au akili zetu zinashindwa kuyaelewa, lakini tunayaelezwa, tunatakiwa kuyaamini. Kwa hiyo wanaoamini mambo haya yaliyojificha, hawa wamepata sifa ya kwanza ya wachamungu. Kwa hiyo wachamungu sifa yao ya kwanza ni kuamini mambo yaliyojificha. Alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale ambao wanaamini mambo ya ghaib. Ghaibu hapa ni yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka nje ya akili za kibinadamu, nje ya ufahamu wa kibinadamu, lakini yapo na anayaelezea, anataka wayaamini. Kwa mfano sisi tumeelezwa mambo mengi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, na si Qur'ani tu, hata vitabu vilivyotangulia vilikuwa vinaeleza mambo yaliyojificha. Tunaelezwa siku ya mwisho na mambo yake yatakavyotokea. Hili jambo limejificha. Kila unavyojaribu kupiga picha ya siku ya mwisho ni ngumu sana kuipata, lakini kuna mambo tunayoelezwa. Kwanza tumeelezwa kuna siku ya mwisho na tunaiamini. Hii ni sifa ya kwanza ya mcha Mungu. Na mambo yote yaliyoelezwa ndani ya siku hii na mambo mengine ambayo yamejificha ambayo tumeelezwa kupitia ima Qur'ani au kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa wale wenzetu waliotangulia yaliyoelezwa kwenye vitabu vyao na yaliyoelezwa na mitume wao, wanayaamini hata kama hawajayaona, wanayaamini hata kama akili zao zinakuwa ngumu kuelewa. Yako mambo mengi sana yameelezwa, lau utayatafakari kwa akili yako huwezi kupata majibu, lakini yameelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo jinsi yatakavyotokea. Kuna siku ya mwisho. Siku hii watu watafufuliwa kuanzia mtu binadamu wa kwanza mpaka wa mwisho. Watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu watalipwa kulingana na maisha yao walioishi duniani. Maisha tulioishi duniani tutakwenda kulipwa kwa maisha haya kule akhera. Aliyefanya vizuri atakwenda kulipwa uzuri, aliyefanya vibaya atakwenda kulipwa vibaya. Tunayaamini haya. Hii ni sifa ya kwanza ya Muislamu mcha Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaib, ambao au wacha Mungu ni wale ambao wanaamini mambo ya ghaib, mambo yaliyojificha. Wayuqimuna salah, na wanasimamisha swala. Sifa yao ya pili wacha Mungu ni kusimamisha swala. Kusimamisha swala, moja katika sifa muhimu sana za Waislamu wacha Mungu ni kusimamisha swala. Kusimamisha swala, wanawachuoni wanatuambia tafsiri yake kuna maneno mengi, na wanazungumza kwamba kuna tofauti kati ya kuswali na kusimamisha swala. Kusimamisha swala ni kuziswali swala zote tano kwa kuchunga nyakati zake, kwa kuchunga mafundisho yake yote, vitu vyake vya lazima, nguzo na masharti, na vitu vile vya sunna ambazo ni yale mambo ambayo yanaipendezesha swala. Lakini ya msingi ni hizi sharti na nguzo ambayo ndio mambo ya lazima. Zile sunna hata kama zitakosekana baadhi yake haina shida, lakini masharti na nguzo ni vitu vya lazima. Kwa hiyo swala ziswaliwe swala tano vikichungwa hivi vitu. Na moja katika masharti ni nyakati za swala, kuziswali swala ndani ya wakati wake. Muislamu atakayeswali kwa staili hii, huyu ndiye anaitwa kwamba anasimamisha swala. Huyu ndiye anayepata sifa ya kwamba yeye anaingia katika wacha Mungu kwa sifa yake hii. Lakini mtu ambaye anaswali bila kuchunga nyakati za swala, huyu swala zake zitakuwa zina matatizo na anaweza asiingie katika wanaosimamisha swala, na asipoingia maana yake anapoteza sifa moja katika sifa za wacha Mungu. Mtu anayeswali siku anaacha siku, japokuwa hiyo siku anaoswali anaswali swala zote kwa wakati wake, lakini kuna siku nyingine haswali kabisa. Kwa mfano, baadhi ya ndugu zetu ambao wana mtihani wa kuswali Ramadhani mpaka Ramadhani, hawa nao vile vile wanapoteza sifa ya kusimamisha swala. Na ukishaipoteza sifa ya kusimamisha swala, unapoteza sifa katika sifa za wacha Mungu. Kwa hiyo tupeane tu nasaha sote, bali kwa sababu kila mmoja anaijua nafsi yake, kila mmoja anayajua matatizo yake kuhusu swala. Kuna wengine tunaswali swala tano siku zote, lakini tuna magepugepu katika nyakati. Swala la asiri inakuja kuswaliwa na magharibi au na isha. Swala ya dhuhuri inakuja kuswaliwa wakati mwingine na alasiri. Swala ya asubuhi wakati mwingine inakuja kuswaliwa na dhuhuri. Wakati mwingine swala zote zinaswaliwa kwenye isha. Basi kila mmoja ana vurugu zake hizi. Ni jambo la kila mmoja akae na nafsi yake, ajitafakari, aangalie namna gani atajirekebisha. Kwani tafsiri wanaotupa wanaochuoni ya kusimamisha swala ni kuziswali swala kwa nyakati zake, kwa kuchunga masharti yake na nguzo zake. Naam. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifa ya tatu ya hawa watu wacha Mungu, Mwenyezi Mungu anasema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku wanatoa sehemu katika hivyo tulivyowaruzuku. Kwa maana kwamba wanawachuoni wanasema, yani wataalamu wa lugha ya Kiarabu, kuna vitu vikiingia vinamaanisha mambo fulani fulani. Kwa mfano hiyo mimma wanasema kwamba hapo kuna min, ambayo min ni ya kumega kitu, kwa maana kwamba katika ile neno yunfiqun hapa kuna razaknahum yunfiqun au ma razaknahum yunfiqun, tulivyowaruzuku wanavitoa. Lakini kabla ya hivyo tulivyowaruzuku, ma razaknahum yunfiqun, kuna min. Hii min ndio inaleta maana kwamba hiyo yunfikun sio maana wanatoa vitu vyote, wanatoa sehemu, yani hii ina mega katika vile tulivyoruzukiwa, tunatoa sehemu ndogo.
Anasema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na sehemu katika vile tulivyowaruzuku wanaitoa kwa watu wengine, wanaitoa kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo, wanaitoa kwa ajili ya kuchangia mambo ya kheri, wanaitoa kwa ajili ya njia mbalimbali za kuhudumia jamii. Hii ni moja katika sifa za waumini au za wacha Mungu. Kwa hiyo kwenye aya hii kuna sifa tatu: alladhina yu'minuna bilghaib, ambao wanaamini mambo ya ghaibu, lakini sio mambo ya ghaibu tu anakuja kueleza mtu yoyote, yaliyoelezwa kupitia wahi. Kwa sababu kuna watu wengine wanaleta mambo yao, mtu sijui mtu kayatoa wapi, anazungumza tu. Mambo ya ghaibu tunatakiwa kuyaamini ni yale yaliyoelezwa kupitia wahi, ima Qur'ani au kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vinginevyo hakuna kuyaamini. Yanatoka kwenye Qur'ani, yanatoka kwenye mafundisho ya Mtume, lakini ya ghaibu hayo tunatakiwa tuyaamini, kwa sababu moja katika wajibu wa Waislamu kwa mtume wao ni kumwamini kwa kila alichowaambia, kiwe kinaonekana kiwe hakionekani. Kwa hiyo mimma wayuqimuna sala, na wanasimamisha swala, sifa ya pili. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wanatoa katika sehemu ya vile walivyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni sifa tatu zilizoelezwa ndani ya aya ya tatu ya Suratul Baqara, sifa za wacha Mungu. Kumbuka kwamba nyuma hapo Mwenyezi Mungu ameitaja Qur'ani kwamba ni mwongozo kwa wacha Mungu. Sasa anaeleza sifa za wacha Mungu, ambapo kila Muislamu anatakiwa kujipima kwa hizi sifa zinazoelezwa, halafu ajijue kwamba anaingia ama haingii. Lakini pia tufahamu mwezi huu tuliokuwa nao ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu kauleta maalum kuwasaidia waumini wafikie daraja ya uchamungu. Unautumiaje? Kaa chini, tafakari, chukua hatua za kujirekebisha. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea kuona kinachofuata inshallah.
Unajua mapishi wewe? Mapishi ni kipindi bora kabisa ambacho tumekuandalia hapa Africa TV, ambacho kitakupa wewe fursa ya kujifunza masuala mbalimbali ya kuhusiana na swala zima la vyakula. Na ukumbuke ya kuwa afya bora ni ile ambayo inatengenezwa na chakula bora. Tutakupa faida pia ya chakula tunachokitengeneza kina faida gani katika mwili wako, na hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hapa hapa Africa TV.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu, tukiwa tunaendelea kukumbushana yale ambayo yamo ndani ya kitabu chetu hiki, kama ambavyo wanawazuoni wetu wametutafsiria na kutuwekea maelezo ili tuelewe kitu gani Mwenyezi Mungu anahitaji ndani ya ujumbe huu ambao ametuletea. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sifa ya mwisho anasema wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifa ya tatu, sio ya mwisho, ziko sifa nyingine, lakini kwenye aya hii sifa hii ya tatu, katika vile tulivyoruzuku wanatoa sehemu. Hapa wanawachuoni wanatuambia Mwenyezi Mungu hakuweka wazi kwamba tunatoaje, tunatoa kwa utaratibu upi, kiasi gani. Sasa amesema tu sehemu. Mtu anayetoa nusu ya mali yake katoa sehemu ya mali yake. Anayetoa robo tatu ya mali yake ametoa sehemu pia ya mali yake. Anayetoa 99% ya mali yake pia katoa sehemu ya mali yake.
Sasa hii sehemu iliyokusudiwa katika hii aya ni sehemu gani katika mali? Tunaendelea na maneno ya mwanachuoni Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti, anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja ndani ya Qur'ani maeneo mengine. Kwa mfano katika aya aliposema wayasalunaka madha yunfiqun qulil afu, wanakuuliza nini watoe, waambie kile kilichozidi, ile ziada. Ziada inakusudiwa kilichozidi katika mahitaji yale ya lazima. Na wanasema kitu hapa kinachokusudiwa katika hii ziada, yani utoaji uweje katika hiyo ziada, wanasema kwamba ni mtu atoe kitu ambacho hakitomsababishia matatizo na dhiki katika maisha yake, maisha ya yule mtoaji. Maana yake ni kwamba kama wewe kwa mfano, yani natoa mfano lakini kila mmoja anaweza kujijua mwenyewe atatoaje. Wewe unapata kipato chako cha mwezi ni 1.5 milioni kwa mfano. Mahitaji yako ya mwezi ni 1 milioni. Maana yake wewe utatoa kwenye hii nusu ambayo imezidi. Na hii nusu nayo pia si kwamba unatakiwa kuitoa yote. Unatakiwa kutoa kitu ambacho ukikitoa hautoingia tena kwenye dhiki, kwa sababu mahitaji yanaweza yakaongezeka, vikazuka vitu vya dharura. Kwa hiyo kila utakavyotoa hakikisha kwamba unatoa kitu ambacho baadaye hakitokusababisha tena kuingia kwenye majuto. Ah, bana, nimetoa lakini sasa ona nimefikwa na jambo hili, unaanza kujuta. Hapana, utoe kitu ambacho hakitokukuingiza katika matatizo. Na hiyo ndio maana kulil afu, waambie kwamba watoe katika ile ziada, ile ziada ile ndio waitoe. Na ukiangalia utoaji wote ulioagizwa katika Uislamu utakuta uko katika hiyo afu, katika hiyo ziada. Ukiambiwa kwenye zakatul fitri, unaambiwa utoe kile kilichozidi matumizi yako ya siku na usiku ule wa Idi. Kinachozidi ndio, katika kile kinachozidi ndio kuna vile viwango utoe. Hata ukija kwenye zaka hii yenyewe, zaka ya mali, bado kuna mazingira ambayo umejengewa Muislamu kuhakikisha kwamba hautoi kitu ambacho unakihitaji katika matumizi yako wewe mwenyewe binafsi, bali unatoa katika kile ambacho kimezidi katika matumizi yako. Ndio maana unaambiwa kwanza lazima mali ili uitolee zaka hiyo imefikia kiwango cha zaka, na inapofika kiwango, maana yake kwa asilimia nyingi inakuwa imeshavuka kwenye ile matumizi yako ya kawaida. Lakini si hivyo tu, ili mwanadamu ajiridhishe kwamba kweli hiki nilicho nacho ni ziada, anaambiwa kikae mwaka mzima kikiwa katika hicho kiwango. Maana yake kwamba kujiridhisha kwamba hautoi kitu alafu ukaja kupata tabu. Inawezekana leo hii ikawa pesa zimefikia kiwango cha kutoa zaka, lakini kesho ukauguliwa na mtoto ukatoa kwenye pesa zile zile, manake bado unazihitaji. Mwenyezi Mungu kwa huruma zake, kwa rehema zake, kwa waja wake akaweka kwamba pesa ikishaingia kwenye kiwango ikae mwaka mzima. Ikikaa mwaka mzima mambo yako yanaenda na bado pesa iko kwenye kiwango kile kile, maana yake wewe umekaa vizuri na ile pesa kwa vyovyote vile itakuwa ni afu, itakuwa ni ziada. Na utoaji katika Uislamu siku zote umetakiwa kuwa kati na kati. Uislamu hata ule utoaji wa khiari, ule utoaji wa sunna ambao mtu mwenyewe anaamua tu kwamba ngoja nitoe, si ule utoaji wa lazima uliolazimishwa na Mwenyezi Mungu wa zaka na mambo mengine. Ule utoaji tu kwamba unatafuta tu mwenyewe kheri, unaamua kwamba bwana, katika hiki alichonipa Mwenyezi Mungu acha nitoe kiasi fulani kutafuta kheri, bado unaambiwa, unapewa mizani na Uislamu. Sheikh anaendelea kututajia baadhi ya aya ambazo Mwenyezi Mungu anazielezea au amezileta katika Qur'ani kudhibiti swala la utoaji. Anasema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukik, mkono wako usiufanye umefungwa kwenye shingo. Hii ni maana yake ni ubakhili, yani mkono, Waswahili wasema usi mkono wa birika.
Mkono wa birika ni mkono uliofungwa kwenye shingo. Maana yake ni kwamba usiwe bakhili, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, usiufanye mkono wako umefungwa kwenye shingo, usiwe bakhili. Wala tabsutuha kulla albast, wala usiunyooshe wote. Kwa maana pia katika kutoa usije ukatoa vyote mpaka vya watoto wako, mpaka ada za watoto wako unazitoa, chakula cha watoto wako unakitoa, mavazi ya watoto wako unatoa, halafu utaishije? Maana yake inatakiwa ubaki kati na kati. Na Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yakturu wakana baina dhalika qawama, na wale ambao wakitoa, idha anfaqu, wanapotoa. Hapa pia Mwenyezi Mungu alikuwa anaeleza baadhi ya sifa za waja wema aliowaita wa ibadur rahman, waja wa Mwenyezi Mungu, waja wake yani. Anasema walladhina idha anfaqu lam yusrifu, na wale ambao wakitoa hawafanyi israfu, hawapetuki mipaka. Walam yakturu, lakini pia hawafanyi ubakhili. Hiki ndiyo kipimo. Wakana baina dhalika qawama, wanakuwa kati na kati hapo. Hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa kutoa. Ndiyo tafsiri ya aya hiyo, mimma razaqnahum yunfiqun, na sehemu ya katika vile tulivyowaruzuku wanaitoa. Kwa maana unatoa sehemu ambayo hutoingia katika israf wala hutoingia kwenye ubakhili, unakaa katikati. Ukikaa katikati, maana yake mahitaji yako ya lazima utakuwa umeyalinda, lakini pia utakuwa na kiasi cha kulinda dharura zitakazoweza kutokea. Hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa kutoa na hivi ndivyo tulivyoelekezwa. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, sasa ni wakati wako kwa dakika hizi zilizobaki chache uweze kupiga simu, useme au uulize swali, utoe maoni juu ya yale ambayo umeyasikia. Karibuni sana watazamaji wetu. Naam, tukiwa tunaendelea kusubiri simu, tuendelee kubaki hapa kwenye kipengele hiki cha utoaji na utoaji na nidhamu yake katika Uislamu. Na hii nidhamu ya utoaji sio tu katika kutoa kwenye njia za kheri, hata kwenye matumizi yako ya kawaida bado hii nidhamu unatakiwa kuifanyia kazi. Na hapa ndipo ambapo kunapatikana yale maneno kuna haya. Tumsikilize mtazamaji. Salamu alaikum wa rahmatullah. Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Salama.
Nani unapiga simu kutoka wapi ndugu yangu?
Unaongea na Ahmadi, nipo Shinyanga.
Sheikh Ahmad kutoka Shinyanga, karibu katika Africa TV. Una swali katika mazungumzo uliyoyasikia?
Swali langu nalo ni hivi.
Ndio.
Hapo katika kutoa hapo.
Ndio.
Nakusikia, halo.
Nakusikia, endelea, mimi nakusikia vizuri. Wewe usisikilize TV, ukisikiliza TV tutachanganyana. Wewe baki kwenye simu tu.
Haya, hapo katika kipengele cha kutoa.
Ndio.
Yaani unaona ndio wengine tunafanya kazi kwenye serikali, wengine kwenye mataasisi mbalimbali, kwenye makampuni mbalimbali. Sasa unakuta kunatokezea misiba ambayo kafa, kunatokea misiba ambaye kafa au kapata msiba si miongoni mwa Waislamu.
Unatokezea misiba.
Sasa kuna michango ile ya kusaidia msiba.
Ndio.
Sasa inakuwaje katika kutoa hapo kuchangia msiba ambaye si miongoni mwetu, kafa si Muislamu, lakini utaratibu wa kazi, kitokea msiba, mtu kapata msiba kafiwa na mzee wake au kafa mwenyewe, tunakuwa tunatoa kwa ajili ya kusaidia msiba.
Ndio. Ndio, ndio.
Inakaaje?
Nimekuelewa ndugu yangu, sija kupata jina lako.
Naitwa Ahmad, nipo Shinyanga.
Ahmad kutoka Shinyanga bwana, tumekushukuru, karibu sana, tutalijibu swali lako.
Asante, asante, asante.
Okay. Naam. Mtazamaji mwingine, salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum. Haya, mtazamaji, ukipiga simu punguza sauti ya TV kabisa, utoa kabisa au kaa nje mbali na TV. Naam. Assalamu alaikum.
Mtazamaji wetu katoka. Assalamu alhamdulillah, hali yako?
Waalaikum salam. Heli.
Nani unapiga simu kutoka wapi? Nani unapiga simu kutoka wapi? Naam, simu naona zinaingiliana hizo. Mtazamaji wa Africa TV, karibu, muda huu ni wako. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tunaendelea kusubiri simu zako, lakini ukumbuke kwamba suala la utoaji katika Uislamu ni kipengele muhimu sana. Utoaji wa mali. Mali hazitakiwi, Muislamu hatakiwi kuzibakisha tu mfukoni kwake ikawa watu wengine hawanufaiki na mali hizo. Japokuwa pia Uislamu haumtaki Muislamu kuzitumia mali zake mpaka akafukarika kwa sababu ya kuwasaidia watu wengine. Hapana, unatakiwa utumie kwa mipango. Ukiwasaidia watu wengine, wasaidie kwa utaratibu maalum ambao utakufanya wewe mwenyewe nawe uishi maisha yako ya kawaida na watoto wako na wale wanaokutegemea. Kwa sababu ingawa mali hizi zote zilizoko katika dunia hii kwa mujibu wa mafundisho yetu katika Uislamu ni mali za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanadamu wamepewa wao, wamefanywa kuwa tu makhalifa, ni wasimamizi tu wa mali hizi. Sasa yule aliyepata bahati ya kupewa usimamizi na Mwenyezi Mungu wa kusimamia mali zake, jambo la kwanza kabisa anapewa uhuru yeye wa matumizi yake yale anayoyahitaji ya halali katika maisha yake anavyopenda, kwa mujibu wa kuchunga tu mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mtazamaji, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nani unapiga simu kutoka wapi kaka?
Niko Ali Mustafa, napiga simu nikitoka Zanzibar.
Ali Mustafa kutoka Zanzibar, karibu ndugu yangu. Sikiliza, punguza sauti ya TV, endelea, endelea.
Naam. Haya, mimi nauliza hivi, ile wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sasa hii inahusiana vipi na kutoa? Kwa sababu bi ni'mati fahaddith ina maana kama ni uoneshe zile neema ulizopewa. Sawa sawa.
Nimekupata vizuri?
Sasa inaingiaje hapa na kutoa? Kwa sababu tumeshaambiwa tusitoe pia kwa israfu. Sasa na hapa tunaambiwa faama bi ni'mati rabbika fahaddith, neema ulizopewa uzioneshe.
Sawa.
Sasa nikiwa kila ninachopewa na nakionyesha kwa watu hapa, sitakuwa ndo ninafanya hiyo israfu yenyewe?
Nimekuelewa mtazamo wako, inshallah tutauzungumzia ndugu yangu Ali kutoka Zanzibar.
Haya, inshallah.
Inshallah, inshallah, shukran. Sheikh Ali kauliza swali zuri, tutalijibu inshallah. Tupate swali jingine, taimu zinakwenda jamani, fanyeni haraka haraka ili tusije tukabanwa na wakati. Mtazamaji, salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Punguza sauti ya TV tukusikilize. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Halo.
Nakupata mimi vizuri.
Alaikum salam. Habari za mchana.
Alhamdulillah. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Zanzibar.
Kutoka Zanzibar. Naam, mama karibu, swali lako.
Halo.
Karibu, karibu swali lako tulisikie.
Mimi nilikuwa nauliza hivi.
Usisikilize kwenye TV, endelea moja kwa moja, endelea, mimi nakusikia vizuri.
Halo. Aya, mimi nilikuwa nauliza swala langu katika hapo katika uchamungu.
Katika ucha Mungu, naam.
Mtu anaweza kuyatimiza yote hayo.
Mama, nakusikia wewe, usisikilize TV mama, endelea moja kwa moja, nakusikia vizuri kabisa.
Halo. Mimi nauliza swala langu katika uchamungu.
Na nimekupata vizuri.
Inawezekana mtu akawa na uwezo wa kutoa hayo uliyoyasema, Akaweza kutoa zaka, akaweza kufanya vitu vyote muhimu, lakini mtu huyu huyu hakujaliwa kusoma Qur'ani.
Sawa, nakusikia. Swali lako sasa nasema
Je, ucha Mungu huu ataupataje? Na hakujaliwa kusoma Qur'ani yake ni ndogo, labda ni ya kumsaidia kusali.
Nimekupata vizuri. Nimekupata vizuri. Una swali jingine?
Sina jengine, kwa sababu itakuwa Qur'ani yake Mwenyezi Mungu alompa labda ni ya kuweza kusali tu na kufanya vitu vingine, hajafikia labda hatua ya juu.
Haya. Nimekuelewa vizuri mama.
Hebu hili Shekhe, nataka unifafanulie kwa hisani yako.
Insha Allah, insha Allah tutakufafanulia mama. Haya, mama yetu kutoka Zanzibar naye vile vile ameuliza swali zuri sana. Naam. Simu mbili za mwisho. Asalamu alaykum mtazamaji. Assalamu alaykum. Halo. Naona mtazamaji hayuko tayari huyo. Tupe mwingine. Assalamu alaikum. Punguza sauti ya TV. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nani unapiga simu kutoka wapi kaka? Sauti ya TV bado iko juu kakaangu, ipunguze kabisa au toka hapo, kaa mbali na hiyo TV. Tuzungumze moja kwa moja kwenye simu, usisikilize TV tena hapo. Tuendelee. Naam, ndugu yangu naona hayuko tayari. Assalamu alaikum.
Alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Jannat Yasini Majura kutoka Bukoba.
Kutoka Bukoba mama.
Naam.
Naam, karibu.
Mimi nauliza hivi,
Naam.
kuna Muislamu anayetoa mavazi ambayo yamechoka, yaani yamechanika chanika hata hayapendezi. Je, na huyo anapata thawabu?
Anatoa kuwapa watu.
Kuwapa watu, yani watu ambao hawajiwezi kwenye mavazi,
Nimekuelewa.
huyo je, naye anapata thawabu?
Nimekuelewa, inshallah tutakujibu. Naam. Naam.
Halo.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Haya, mimi naona tuanze kujibu maswali kwa sababu dakika zimebaki kidogo. Kwanza kabisa tuna swali la kwanza la ndugu yetu Ahmad kutoka Shinyanga. Yeye anazungumza kwamba anakuwepo, yani kwa mfano watu ambao wanafanya kazi, kuna ule utamaduni wa watu kusaidiana makazini kwa kuchangiana wakati wa misiba, wakati pia wakati wa harusi na nini. Hili jambo linakuwaje? Wakati mwingine inatokea misiba ya watu wasiokuwa Waislamu, na yeye naye kutokana na yeye kwa sababu anachangiwa naye anatakiwa achange. Nini hukumu yake kuchangia? Ndugu yangu, hili jambo kwa kusema kweli lina utata mkubwa sana. Yaani kulitolea fatwa ya moja kwa moja kwamba hili jambo linafaa ama halifai ni ngumu sana, kwa sababu inategemeana na hali halisi iliyopo pale wewe ulipo, kukoje, vitu gani vinafanyika. Kwa mfano, kuna misingi sisi ambayo inatuongoza Waislamu kama Waislamu. Muislamu hatakiwi kufanya jambo la haramu lililokatazwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia hatakiwi kusaidia juu ya jambo la haramu. Yaani kama kuna mtu mwingine anafanya jambo la haramu, si wewe, wewe huruhusiwi kumsaidia. Ukimsaidia maana yake na wewe umeingia katika uharamu ule. Lakini pia kuna msingi mwingine kwamba sisi hatukatazwi kuishi kwa wema na wenzetu ambao sio Waislamu.
Sasa hii misingi lazima uikusanye katika maisha yako ya kila siku. Kwanza ujue hukatazwi kuishi kwa wema na wanadamu wenzako wanaokuzunguka, makazini, mitaani, kwenye usafiri. Tunatakiwa Waislamu tuishi kwa wema, kwa tabia njema, kwa kuwafanyia watu mambo mazuri popote pale, awe Muislamu asiwe Muislamu. Lakini hapo hapo hakikisha wema unaoufanya usiufanye wema kusaidia jambo la haramu. Hii misingi ukiishika, wewe utapata fatwa, wewe mwenyewe utajipa fatwa popote pale ambapo ulipo. Sasa michango ambayo wewe unaitoa kwenye kusaidiana huko kwenye jamii huko, mnasaidiana majirani au makazini, kitu unachokitoa kinakwenda kwenye msiba, kinakwenda kusaidia nini? Mnasaidiana kwenye mambo gani? Hii misiba mna vitu gani mlivyokubaliana kwamba mnasaidiana? Wewe utaviangalia vitu ni halali ama ni haramu. Vilivyo halali ruhusa, haina shida, kwa sababu huyu ni mfanyakazi mwenzako. We kama Muislamu, dini yako inakuamrisha kuishi na wema, kuishi kwa wema na mwenzako. Wasahibi biljambi ni watu kama hao, ni majirani ambao uko kazini au majirani uko safarini naye. Hawa ni majirani kwa ule ukaribu au kwa ule ukaribu wa kuishi. Mnaishi kazi, mnafanya kazi pamoja, mnasafiri pamoja, au mnaishi hata mtaani pamoja. Wote huu ni ujirani, na ujirani una haki zake. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ni kuangalia tu hiyo misingi yako ya dini yako iliyokufundisha. Halafu ukiona hapa pako sawa, basi pako sawa. Kwa mfano nikupe mfano mmoja kwamba kuna mwenzako si Muislamu anaozesha binti yake na mna utaratibu wa kuchangiana. Wewe ukaamua kuleta mchango kumpa rafiki yako anayemuozesha binti yake, ukamletea seti ya vyombo, sio ukamletea sijui inaitwa dinner seti, sijui nini seti, sijui, ukampa bwana, mimi zawadi yangu hii au mchango wangu huyu kwa binti yetu anayeolewa. Hii ni halali, haina shida. Lakini hapo hapo kuna huyo huyo mwenzako unayefanya naye kazi, ana harusi ya binti yake, anachangisha, anataka kusaidiwa mchango wa vinywaji kwenye harusi ya binti yake, ambapo amepanga kununua kreti kama 800 hivi za safari au za pombe yoyote ile. Na ukamwambia basi jamani, na mimi bana 20,000 yangu hii kwenye mchango huu. Hapo umeingia kwenye uharamu. Sasa wewe utajihukumu mwenyewe mazingira ulionayo na misingi hiyo ya dini yako. Tuendelee mbele. Amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sheikh wangu asema nini maana yake? Tuambia tusitoe kwa israfu, lakini huku nako Mwenyezi Mungu asema neema Mola wako izungumze, ionyeshe. Sasa ukionyesha, kwa maana kila neema uionyeshe kwa watu, ndio inaingia kwenye israfu, ndio ufahamu wa Sheikh. Hapana ndugu yangu, ufahamu huu si sahihi. Kuonyesha hapa au kuizungumzia neema ya Mola wako, wanawachuoni wengi wanatuambia kwamba ni neema anayokupa Mwenyezi Mungu, basi uifanyie kazi. Isiwe unapata neema ya Mwenyezi Mungu alafu unakuwa sawa na mtu ambaye hakupata neema ile. Hapa bado hujaizungumza neema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa wewe kuwa na gari, nunua gari. Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa kumfanya mke wako atembee na gari, mfanye mke wako atembee na gari. Lakini wewe una uwezo wa mkeo kutembea na gari afu unamwacha mkeo atembea na daladala. Hapa hujaifanyia kazi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hiyo ndio maana yake. Lakini bado swala la kutoa linadhibitiwa na mafundisho hayo tuliyotoa kwamba usifanye israf wala usifanye ubakhili. Kaa hapa katikati, uangalie mahitaji yako, mahitaji ya familia, na lazima uweke ulinzi ule wa kibinadamu, ulinzi halisi anao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na wewe kama mwanadamu unaweza ukaweka mipango ya tahadhari kwamba hii kwa ajili ya tahadhari ya familia yangu, halafu kama kuna alilolipanga Mwenyezi Mungu hiyo huwezi kuzuia. Lakini wewe kama wewe unapanga mipango yako na unaweka na tahadhari, na hili ni jambo ambalo halikatazwi katika Uislamu. Naam, mtu anayo haya yote, anamcha Mwenyezi Mungu, anaamini yaliyojificha, anatoa zaka, anatoa sadaka, anaswali, ana nini, lakini Qur'ani yake ndogo aliyokuwa nayo, anajua baadhi ya sura tu za kuweza kufanya Kufanya mambo yani labda kuabudu, kuswali. Huyu atafikiaje ucha Mungu wakati Qur'ani aliyokuwa nayo ndogo? Mamangu, dadangu, ucha Mungu utafikiwa kwa kuyafanyia kazi yaliyopo ndani ya Qur'ani, na si lazima uweze kuijua kuisoma Qur'ani yote. Kwa mfano, ukawa wewe unasikiliza vipindi vya tafsiri kama hivi na vipindi vingine vinavyotolewa, kwa sababu vipindi vyote vinavyotolewa vya kidini vinatoka kwenye Qur'ani hii na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukayasikiliza, ukayafahamu, ukayafanyia kazi, wewe utafika kwenye ucha Mungu. Si lazima uwe ustadha katika Qur'ani, si lazima. Hiyo Qur'ani chache uliyokuwa nayo inakutosha wewe kufanyia ibada, lakini usibweteke na hiyo chache. Endelea kujifunza ili ufahamu zaidi. Lakini hapa kuna swala la kuweza kuisoma Qur'ani na kuyafahamu yaliyomo ndani ya Qur'ani. Ya kuyafahamu yaliyomo ndani ya Qur'ani unaweza ukayafahamu hata bila kujua kuisoma. Kwa mfano, ukimsikiliza shekhe anakwambia Mwenyezi Mungu anataka hili, hataki hili. Mwenyezi Mungu anataka hili, hataki hili. Maana yake wewe utakuwa unayafahamu yaliyomo ndani ya Qur'ani. Si lazima uwe unaijua kuisoma Qur'ani yote au umeihifadhi. Wengi hatuihifadhi Qur'ani, mamangu. Kwa hiyo bado mtu atafikia kwenye ucha Mungu akiwa kweli atayafahamu anayoyataka Mwenyezi Mungu na akayafanyia kazi kama inavyotakiwa, insha Allah atafika kwenye daraja ya ucha Mungu. Mtu ambaye anatoa vitu vibovu ambavyo hata havitamaniki anawapa watu wengine, kama ni nguo ameziacha mpaka zimeoza kabisa hazivaliki, ndio anawapa watu. Huyu kwa kusema kweli anafanya makosa, anakwenda kinyume na utaratibu wa utoaji tuliofundishwa katika Uislamu. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaupata wema, na wema hapa, wema ni pepo Hamtoipata pepo mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Ndugu yangu, unapotaka kutoa, toa kitu ambacho kinatoleka, kinapokeleka. Usitoe kitu kwamba hata ungekuwa ni wewe ukipewa huwezi kupokea, hicho usikitoe. Yaani ukishaona kitu hiki kilivyo, kama ningepewa mimi nisingepokea, usikitoe. Haya ndio majibu kwa uchache ya maswali yenu ambayo tumeyapokea. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya ambayo tumeyasema hapa katika mizani za amali zetu njema. Pale tulipopatia Allah atupe taufiki ya kupafanyia kazi, na pale tulipokosea Mwenyezi Mungu atusamehe na atuelekeze pale palipokuwa sahihi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie Waislamu saumu zao na ibada zao zote wanazozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu mashehe zetu wanaohangaika sasa hivi usiku na mchana kuwafahamisha Waislamu Uislamu wao na mwenye Mola wao anataka nini. Mwenyezi Mungu awape afya njema, watengenezee mambo yao, waondolee shida zao, watakabalie amali zao wanazozifanya hizo. Lakini pia tuwaombee viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kuweza kufanya yale wanayotakiwa kuyafanya. Mwenyezi Mungu awaongoze katika kufanya uadilifu kwa raia zao, wasifanye ubaguzi, bali pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaunge mkono na awashike mkono, awapeleke katika njia yake iliyonyooka katika uongozi wao huo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya, awaepushe na vitimbi vya kila mwenye kutaka kuwafanyia vitimbi ili waweze kushindwa kufanya majukumu yao. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ainusuru nchi yetu na majanga mbalimbali ya magonjwa, ya majanga ya vimbunga na mvua zenye madhara, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tupate mvua zenye kheri, mvua zenye mavuno, tupate vyakula vya kutosha na nchi iwe na neema, na Mwenyezi Mungu atuepushie kila baya katika nchi yetu na nchi za majirani zetu na nchi zote duniani. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tukubalie. Allahumma inna na'udhu bika min albaras waljunun waljudham wa min sayyi al-asqam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.